Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Tunakwenda kujifunza leo somo linaitwa Roho ya Uasi katika siku za mwisho. Roho ya Uasi katika siku za mwisho. Nitakwenda kuomba kwa ajili ya kuanza kipindi. Baba, katika jina la Yesu, ninasema asante Bwana Yesu kwa kutupa neema na kibali tena siku ya leo. Asante Mungu, umeachilia kibali chako tena siku ya leo. Pokea sifa na heshima na utukufu ninakurudishia wewe Bwana. Ninashuka miguuni pako e Bwana, nikikurudishia sifa na utukufu zikurudie Mungu uketie mahali pa juu patakatifu pa enzi. Baba, tazama umesema katika neno lako, unalituma neno lako lipate kututoa katika maangamizi. Tazama siku ya leo Mungu, umeachilia neno lako, roho ya uasi katika siku za mwisho. Naomba neno hili e Bwana lipate kuwatoa watu katika maangamizi, lipate kunitoa katika maangamizi, lipate kumtoa kila nafsi na kila mteule aweze kutolewa katika maangamizi. Baba, ninaalika uwepo wako na nguvu zako. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo katika ardhi na anga la mahali hapa. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo katika ardhi na anga mahali waliko watoto wako. Ninawapiga upofu maajenti na mawakala wa kuzimu watakaosimama kuzuilia neno hili lisiweze kuwafikia wateule wako. Ninafunga milango yote ya shetani. Nafunga wakuu wa giza na wakuu wa anga. Ninawapiga upofu maajenti na mawakala wa kuzimu. Ninawafunga kwa pingu za chuma katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaalika utiisho wako na nguvu zako, uvuvio wako Roho Mtakatifu ukashuke katika ujumbe huu, katika neno hili kwa ajili ya utukufu wako. Ninatiisha akili zangu, fahamu zangu, kinywa changu, maneno yangu, mawazo yangu, ninatiisha mbele zako. Karibu Roho Mtakatifu, unitumie jinsi upendavyo. Ninanyamazisha kimya kila sauti za adui zikanyamaze kimya, na kila maneno ya adui na kila matamshi ya adui yakanyamaze kimya kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba ukakamate kinywa changu, unene wewe nisinene mimi, bali ninene katika Roho wako Mtakatifu. Ninaomba Bwana ukajifunue katikati yetu, na kila atakaye kwenda kusikia neno hili likamtoe katika maangamizi, likafanyike uponyaji wa kila nafsi, na kila nafsi iliyofungwa ikawekwe huru katika jina la Yesu Kristo. Na alika uwepo wako e Bwana na uvuvio wako Roho Mtakatifu ukashuke kwa kila mmoja atakayekwenda kusikia neno hili e Bwana, likamtoe kila mmoja katika maangamizi, walioko ndani ya nchi na nje ya nchi. Bwana, ninaalika uwepo wako. Ninawafunga wakuu wa giza na wakuu wa anga. Ninaalika nguvu zako e Bwana. Umesema katika Zaburi 105 mstari wa 4, mtakeni Bwana na nguvu zake. Baba, ninakutaka wewe na nguvu zako, nipate kuinena kweli pasipo uoga. Baba, ninaalika uwepo wako na nguvu zako, na kila atakaye kwenda kusikia uwepo wako na nguvu zako zikambadilishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, aketie mahali pa juu patakatifu pa enzi. Na wafunga wakuu wa giza, wakuu wa anga, mapepo, majeshi mabaya, ninayafunga kwa jina la Yesu Kristo. Hawatazuilia neno hili. Neno hili ninaligonga muhuri wa Roho Mtakatifu. Shetani hutaweza kulibatilisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ninawapiga upofu enyi maajenti wa mitandaoni, mawakala wa mitandaoni, ninawafunga kwa jina la Yesu. Mapepo yote, malango ya kuzimu, ninayafunga kwa jina la Yesu. Baba, ninaalika uwepo wako na nguvu zako. Karibu Yesu, uwe pamoja nami. Karibu Roho Mtakatifu, ukajifunue katikati yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amina. Mteule wa Bwana, tutakwenda kujifunza leo somo linasema roho ya uasi katika siku za mwisho. Roho ya uasi katika siku za mwisho. Kichwa cha somo ni hicho. Kichwa cha ujumbe ni hicho. Roho ya uasi katika siku za mwisho. Roho ya uasi katika siku za mwisho. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Je, unapata kuelewa roho ya uasi ni nini? Yamkini umekuwa umekisikia tu mtu anasema amemwasi Mungu, amefanyaje? Au umekuwa ukisoma neno la Mungu unakutana na uasi. Je, unaelewa nini kuhusiana na roho ya uasi? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Roho ya uasi ni roho ambayo itatenda kazi sana katika hizi siku za mwisho.
ili watu waweze kumwasi Mungu, wateule waweze kumwasi Mungu, waweze wakachomwe katika jehanamu ya moto. Nadhani nitakwenda kusoma cha kwanza kabisa katika Mathayo 24 kabla sijaendelea. Mathayo 24:24. Mimi ni mjumbe wa nyakati hizi za mwisho. Haleluya. Mathayo 24:24 nitakwenda kuisoma kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Inasema kwamba kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nimenukuu kama neno la Mungu linavyosema. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Ninazungumza na wewe mteule ambaye unategemea kuuona uzima wa milele. Unategemea kuuona uzima wa milele, au nyakati hizi za hatari tunazoziendea utakuwepo. Nisikilize kwa makini. Mathayo 24:24 nimekusomea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa nataka nikuelekeze namna gani ambavyo hii roho ya uasi itatenda kazi. Haleluya. Katika hizi nyakati za mwisho, na inatenda kazi pia. Sio kwamba haipo, ipo na imekwisha kuanza kutenda kazi. Nimekwambia shetani ameanza kufanya kazi muda mrefu sana, lakini sasa hivi tunaziendea majira ya mwisho, tunaendea ziki kuu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaenda kufika mwisho, ila usiposhughulikia hii roho ya uasi, unaweza usiweze kuona uzima wa milele. Roho ya uasi inatokana na nini? Nitakwenda kufafanua. Wewe kama mteule, roho ya uasi inatokana na dhambi. Dhambi usipotubu inageuka kuwa uovu. Haleluya. Usipotubia dhambi inageuka kuwa nini? Uovu. Haleluya. Ina maana tutakwenda kusoma hapa utaelewa. Na uovu usipoutubia unageuka kuwa nini? Uasi. Haleluya. Dhambi usipoitubia inageuka kuwa uovu. Na uovu usipoutubia unageuka kuwa uasi. Na ukishafika katika hali ya uasi inakuwa ni mbaya. Mpaka uje utoke katika uasi inahitaji neema na rehema za Mungu. Haleluya. Neema ya Yesu Kristo na rehema za Mungu. Haleluya. Natumaini umenipata mteule. Nitakwenda kufafanua. Ina maana dhambi isipotubiwa inageuka kuwa uovu. Twende tukaone katika neno la Mungu. Maombolezo 5. Tukisoma katika Maombolezo 5 mstari wa 7 anasema hivi: baba zetu walitenda dhambi na walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Baba zetu walitenda nini? Dhambi. Na sisi tumeyachukua nini? Maovu yao. Na kuonyesha namna ambavyo dhambi isipotubiwa. Kwa hiyo dhambi inakaa kwa muda, isipotubiwa inageuka kuwa uovu, na uovu usipotubiwa unakuja kugeuka kuwa uasi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana ukisoma watumishi ambao hawakusimama kwenye nafasi zao, hawakutubu zile dhambi, uovu, walianza kutembea katika uovu. Walipoanza kutembea katika uovu, ukiangalia sasa kwenye Biblia wafalme utawaona. Ndio maana unaona wana wa Israeli baada ya muda walikuwa wanatembea katika uovu kwa sababu ya dhambi ambazo hazikutubiwa. Baada ya muda wakawa wanamuasi. Ndio maana tunaona kuna mfalme fulani aliinuka, alienda vizuri na Mungu. Kuna mwingine aliasi.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ndivyo ilivyo leo. Ukifanya dhambi usipoitubia, baada ya muda inakuja kuwa uovu, na huo uovu unakutafuna kwa siri. Sasa angalia, roho ya uasi inaanza kutembea na wewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Alafu hii roho ya uasi haichagui uwe nabii, uwe mtume, uwe mwinjilisti, uwe mchungaji, uwe mwimbaji, uwe mwombaji. Roho ya uasi inatenda kazi kwa siri. Tutakwenda kuiona. Na ninao ushuhuda exactly, nitaushuhudia. Haleluya, mteule wa Bwana. Kwa hiyo roho ya uasi katika siku za mwisho isiposhughulikiwa, usipoingia magotini kushughulikia, haisubiri uombewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Inasubiri uamue ndani. Na shetani anaitumia sana katika hizi nyakati za mwisho. Na wengi wameiacha imani, wengi wamerudi nyuma kwa sababu ya roho ya uasi. Haleluya. Kwa hiyo roho ya uasi inatenda kazi kwa siri, na wengi wataingia jehanamu ya moto kwa sababu ya roho ya uasi. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Inafanya kazi kwa siri sana. Unaweza ukaonekana ni mchungaji unahubiri, ukaonekana ni nabii unatabiri na Mungu anakutumia, lakini roho ya uasi ikawa inatenda kazi kwa siri pasipo wewe kujua. Ndio maana unaona leo mtu fulani alikuwa ni mchungaji, alikuwa anatembea na Mungu vizuri, alikuwa ni nabii, alikuwa anatembea na Mungu vizuri, baadaye unashangaa amemwasi Mungu. Wengi wamekuwa wanajiuliza nini kimempata? Ni roho ya uasi. Unaweza ukajiona leo unaishi maisha yanayompendeza Mungu, unaishi maisha matakatifu, kama hujashughulikia hii roho ya uasi, majira yake yakifika itajifunua wazi, utamwasi Mungu na utakosa uzima wa milele. Ndio maana Mungu alisema kwamba heri wafao katika Bwana. Haleluya. Anajua. Na alisema nyakati hizi za mwisho atadanganyika yamkini hata wateule. Hii roho ya uasi ni njia ambayo shetani anaitumia kwa siri sana. Mtu anaanza vizuri na Mungu, alafu anamaliza vibaya na Mungu, anamuasi Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hii roho ya uasi ndio inawavuta watu walikuwa wameacha vitu fulani viovu, wanavirudia. Haleluya. Inafanya kazi kwa siri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Usipoishughulikia mteule, utapotea, utakosa uzima wa milele. Haichagui cheo, haichagui uko kitengo gani, haichagui uko sifa, yani uko eneo gani, namna gani unamtumikia Mungu, haiangalii kiwango gani upo, maana inajificha kwa siri ndani yako. Unaweza ukaonekana mwema kabisa 100% na matendo unayofanya mema, lakini huwa inajificha kwa siri. Baada ya muda inaonekana kama ilivyoonekana kwa Sauli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sijui kama mnanipata, sijui kama mnanielewa. Nitakwenda kushuhudia ushuhuda baadaye. Wacha tuendelee, twende tukasome katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Turudi kwenye neno la Mungu. Tutasoma hapa, anasema kila atendaye dhambi afanya uasi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kila atendaye dhambi, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4 anasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nimekwambia roho ya uasi inatokana na dhambi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Dhambi isipotubiwa inageuka kuwa uovu.
Na uovu usipotubiwa unageuka kuwa uasi, ila umeanzia kwenye nini? Dhambi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na hii roho ya uasi inatenda kazi kwa siri sana. Haleluya. Unaweza ukaonekana leo unaomba sana, unasoma neno sana, unafunga sana. Usipomwambia Mungu akukague ndani, kama kuna njia iletayo majuto. Roho ya uasi haiangalii uombaji wako, haiangalii namna gani unamtumikia Mungu, ila inaweza kufunguka baadaye. Na ili Mungu ajifunue, akujulishe kwamba kuna roho gani iko ndani yako ya uasi, inahitaji umuombe Mungu achunguze moyo wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sometimes Mungu amekuwa akisemesha watu hata kwa njia ya ndoto. Kuna mwingine mfano ameshaacha mapambo, lakini anashangaa kilala anaota, anajiona yuko na mapambo. Kumbe ni Mungu anasema naye kwamba atakuja kumwasi. Aidha atarudia mapambo au kuna roho ya uasi iko ndani, atakuja kumwasi. Ni yeye arudi magotini, muulize Mungu, mbona hivi vitu nimeshaviacha? Kwa nini naota nimevirudia ninavyo? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwingine hafanyi kitu fulani, hafanyi uzinzi, lakini anaota yuko na watu wanamfuatilia uzinzi au anafanya uzinzi, anaamka amekasirika. Kumbe kuna roho ya uasi iko ndani, anatakiwa aishughulikie. Mungu anakusemesha, shughulika na hapo, patakuja kukukwamisha mwisho, utakuwa na mwisho mbaya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Heri mwanzo mbaya kuliko mwisho mbaya, alafu ukamaliza na Bwana kuliko ukamaliza na adui. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumeona hapa kila atendaye dhambi afanya uasi. Kwa hiyo kila unapofanya dhambi unafanya uasi. Lakini sasa angalia shetani anachokifanya, inakuwa unamwasi Mungu. Kwa hiyo ile roho inaendelea kukaa kimya. Kwa hiyo mtu anaweza kaa anafanya kitu fulani anakiona cha kawaida sana. Unafanya kitu fulani au unaambiwa kitu fulani unasema, ah, mbona mimi ni hivi? Ah, wanao wananisumbua. Ah, mbona neno liko hivi? Jaribu kukaa chini, muulize Mungu, tafakari. Usipoifuatilia roho ya uasi utakuja kukosa mbingu. Itaeleza namna ambavyo inafanya kazi roho ya uasi. Umetuambia hapa kila atendaye dhambi afanya uasi. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukafanya dhambi hii ukasema nitaingia nitatubu. Utatubu. Ondoa ule mzizi ambao unakufanya ufanye kile kitu. Shughulikia, kuna shina la uasi ndani yake. Watu wanajua kwamba utakatifu ni kufunika tu vichwa na kuvaa mavazi marefu au wa baba kutokunyoa denge. Kuna vitu viko ndani yako. Kuna wateule wengine leo wana kiburi. Kuna wateule wengine leo wana majivuno. Kuna wateule wengine leo ni wazinzi. Kuna wateule wengine leo ni wasengenyaji. Kuna wateule wengine leo ni wabinafsi. Hakuna mbingu utaiona. Maana hii roho ina tabia ya kumfariji mtu. Wengine ni wachoyo. Huwezi kuona uzima wa milele kama ni mchoyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wengine wasingiziaji. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wengine hawataki kutembea katika kusudi la Mungu. Hutauona uzima wa milele. Sahau hilo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nitakwenda kueleza namna ambavyo leo wateule wanajiona ni watakatifu, halafu kesho watakuja kushangaa yaani Yesu atakapokuja watakuja kushangaa wanaelekea jehanamu ya moto badala ya kwenda uzimani. Na kitakachowapeleka ni hii roho ya uasi. Ina tabia kuwafariji watu. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Twende tukasome katika Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 11. Wathesalonike wa pili sura ya 2, takwenda kusoma. Roho ya uasi ni hatari sana. Takwenda kusoma sura ya 2 mstari wa kwanza. Kwanza nianzie Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 11. Basi ndugu, tunakusihi kwa kuwa kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwake mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaozaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu aweaye yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Akafunuliwa yule mtu wa nini? Wa kuasi, mwana wa uharibifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Akafunuliwa yule mtu wa nini? Wa uasi. Anasema yule mtu wa kuasi. Kwa hiyo kuna roho kutoka kwa shetani, roho ya uasi. Shetani alimuasi Mungu toka wapi? Mbinguni, akashushwa duniani. Kwa hiyo shetani amepandikiza roho ya uasi kwa wana wa Mungu kwa asili sana katika hizi siku za mwisho, maana ameruhusiwa. Ndio maana anasema bila ukengeufu huo kuja. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini tumepata neema ya Yesu Kristo. Yesu alikufa msalabani ili sasa roho ya uasi iliyoko ndani yako au ndani yangu iweze kuondoka kupitia neema ya Yesu Kristo. Neema inamstahilisha mtu asipostahili, na kupitia rehema za Mungu. Haleluya. Anawarehemu maelfu na maelfu wampendao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kuasi lazima ukengeufu ufanyaje uje. Kwa shetani anaanza kukukengeusha kidogo kidogo. Anaweza akatumia neno, waraka, hata kupitia roho. Kuna roho au mafundisho mapotofu yako mitandaoni yanawapotosha wengine, wanayangalia wanaona kana kwamba ni yatoka kwa Mungu, na hata wakirudi kuomba Mungu, kwa sababu hawajajitenga na uovu, watafunuliwa yale yale mafundisho. Kumbe yale ni mafundisho ya mashetani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni mafunuo ya mashetani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ila ni nini? Roho ya uasi inatenda kazi. Wengine watatumia neno wakijifariji, kumbe ni shetani anatumia neno kuwafariji, badala ya kutafuta wapi ulipoanguka ukatubu. Utajifariji kwa neno na kwa andiko hili, unachukua unaanza kujifariji. Wengine watatumia maandiko haya ya neno hili limetajwa hapa kwa neno wala kwa roho. Watatumia neno na watatumia roho hizo za uasi kuwadanganya yamkini hata wateule. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni huzuni tusiposhughulikia hizi roho. Taendelea, wacha tuendelee.